Kabla hujaingia ulikuta tunanong'ona nong'ona. Ukweli, moja ya mambo ambayo pengine yanaonekana kama hakuna utulivu kwenye halmashauri yetu, kuna wakati fedha zinaingia mpaka zinafika kwenye mradi, madiwani hawajui, hata diwani wa kata hajui. Leo unamuuliza mkuu wa idara husika hajui ni kiasi gani. Hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo. Wamesema madiwani hapa, hatukujileta. Katiba imeturuhusu sisi kuwemo humu na taratibu zinatutaka tufahamishane kila jambo. Haiwezekani Mheshimiwa Rais kaleta fedha mpaka zinafika site tunashangaa hizi zimetoka wapi. Hayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinataka kutupelekea kukosa utulivu kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Rais katafuta fedha kama ambavyo ameendelea kutafuta fedha ndani na nje ya nchi, analeta kwenye halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri hajui, diwani ambapo mradi unaenda kutekelezeka hajui, alafu tunasema tunakwenda vizuri. Hapana, sisi madiwani nadhani kwa picha ambayo tumeanza kuiona hivi karibuni na leo hii, ni wazi kwamba kuna aina fulani ya uvumilivu. Uvumilivu uliokuwa unabebwa na upendo sasa umeanza kuisha. Tumie nafasi hii kuambia halmashauri yetu hii ni moja. Tumsaidie sana Mheshimiwa Rais kutatua kero za wananchi kwa umoja. Tumsaidie sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nina imani yale ambayo tumeyazungumza leo, mwenye masikio na asikie. Kuna wakati sisi binadamu ukifika mahali ukakuta kuna utulivu, ndipo unapoweza kuonyesha tabia yako ya asili. Na niliwahi kuambia, narudia tena leo, mtu asije akawa na tabia yake ya kuzaliwa akaileta kwenye taasisi, utaharibu. Yaani ile tabia ya asili unaiacha mlangoni unapoingia kwenye majukumu ya umma. Ukishatoka huko unavaa uhalisia wako wa kuzaliwa. Lakini haya mambo tunakuwa tunakwenda mpaka tunaingiza katika taasisi tunazoziongoza, hatuwezi kufika. Na kwa kweli tumefika mara tumesema imetosha. Kama liko ambalo madiwani tunakosea pia tuelezane. Lakini hili sasa limetutosha. Imani yangu ni kwamba tutarudi kwenye mstari mzuri. Na Mheshimiwa DC, sikutaka kuelekeza tukae tujigeuze kuwa kamati, kwa sababu ninaamini kama binadamu tuna nafasi ya kujikosoa tena. Sasa kama litajirudia ama litakuwa na mwendelezo, hatusiti, lakini lazima tuseme kwamba limetukera sana madiwani. Kwa muda mfupi tu kumekuwa na joto ambalo sasa halivumiliki. Tumeanza kuvua makoti, Mheshimiwa DC, ili tupate ahueni ya kiafya, na afya yetu ni kuona halmashauri yetu ya mji inakwenda vizuri.
Na mimi nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako hii haijakaa sawa sawa, haina utulivu wa aina yoyote. Lakini kwa sababu hata ninyi sasa wenye halmashauri mmelisema hadharani, nifikiri labda pengine mtakuwa mnasimama hapa mnasema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya unataka kutuvuruga, halmashauri yetu imekaa vizuri, sasa wewe umekuja juzi tu ndio umeanza kutuvuruga. Sasa mmesema wenyewe na watendaji wenu wamesikia, mkurugenzi ambaye ni kiongozi wao mkubwa amesikia, wala watu hawakutaka kwenda chumbani kujifungia na kusema kwa usiri, wamesema hadharani kwa uwazi. Sasa na mimi nikwambie tu Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi, kupitia baraza hili, nilikuwa bado ninafanya mambo mengine kwa sababu majukumu ni mengi, lakini nimeanza kukutana na idara mbalimbali za utendaji za halmashauri. Sasa ninakwenda kukutana na halmashauri yote hiyo kama management, lakini nakwenda kukutana na watumishi ambao sio management na sio wakuu wa idara, lakini nakwenda kukutana na watumishi mpaka wa chini kabisa. Na ratiba hiyo imepangwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia katikati ya wiki hii ninaanza kufanya hivyo, Lakini kwa wiki ijayo na kuendelea, ndio hapo sasa nimepanga ziara za kutoka kwenda kwenye kata zetu huko, kwenda kujitambulisha mimi, lakini na kusema na wananchi juu ya mambo ambayo wanapaswa kuyafanya kwa niaba ya serikali kama ambavyo serikali imeelekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwathibitishie waheshimiwa madiwani, hiyo halmashauri ambayo imekosa utulivu ni kazi yangu, nitafanya. Na mimi watakaoshindikana, kwa sababu sina mamlaka yoyote ya kufanya, mwenyekiti, nitakuomba sasa, wakati madiwani wanaanza kujadili haya kama nilivyokuwa nasema, huu unawaelekeza mapema kwamba nendeni kwanza mkajigeuze, alafu mje tuendelee. Maana sasa niliona madiwani wameshachemka, wametumia muda wao mwingi, na wewe umetuacha tu tunaendelea. Kumbe najua baadaye tuambie hamjajigeuza kuwa kamati. Kwa hiyo mwenyekiti, tutakuomba sana, lakini kwa sasa uniachie na ofisi yangu na mkurugenzi mwenyewe, na sisi tujaribu, kwa sababu ni wajibu wetu mimi na mkurugenzi kufanya kuwe na utulivu. Lakini ikishindikana, tutawaletea ninyi kwa mujibu wa kanuni na taratibu, mtachukua hatua kama ambavyo mmetuambia kuchukua.
Kwa majina naitwa Elias Charles Ngole, ni diwani wa kata ya Nyanguku. Kulingana na maamuzi ya baraza la leo kuhusiana na afisa utumishi, tumefikia maamuzi hayo kwa sababu ya kutokuwa na utulivu kwenye halmashauri, lakini pia kuleta mpasuko. Wako watumishi ambao wameonekana hawako sehemu ya halmashauri, yani pamekuwa na mgawanyiko, lakini pamekuwa na dharau nyingi sana kati ya mtumishi na mtumishi. Kwa hiyo wale wanaomwamini yeye wanajiona kama wao ndo chaguo la kwanza, wengine wanaonekana kama si hawana haki. Sasa unapokuwa afisa rasilimali watu, unaposhindwa kuunganisha watumishi wako, maana unaleta mgawanyiko. Lakini hata kwenye utendaji kazi panakuwa na madaraja kati ya daraja B na daraja A. Sasa kwa design hiyo sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaona kama halmashauri imefeli. Imefeli mambo mengi. Hatukuwa na kelele za hivi, lakini hata miradi ya maendeleo imekwama. Kwa maana ya kwamba mtendaji B anaona ni bora sasa yeye akae ahangaike mtendaji A, kitu ambacho hakiko sawa. Na ndio maana umeona waheshimiwa madiwani tumekuja na hoja. Kwa kweli tumekubaliana kwa kauli moja kwamba atafute sehemu nyingine, sio halmashauri ya mji ambapo sisi tumezoea utulivu na mambo yanaenda.
Ni kweli kwamba madiwani wenzangu katika baraza la halmashauri ya mji wamekuwa na malalamiko mengi kuhusu namna ambavyo wanahudumiwa na idara ya utawala, na hasa wakimlenga mkuu wa idara hiyo, afisa utumishi. Na malalamiko yao makubwa ni namna anavyowajibu, lakini namna ambavyo amekuwa hazingatii maslahi yao, lakini pia namna ambavyo anaonekana kuleta utengano kati ya serikali na halmashauri. Sasa katika mijadala mbalimbali imeonekana kwamba kwa kweli wanapata shida kufanya naye kazi, na mimi sikuchangia, lakini nakubaliana nao kwa sababu tumeshuhudia mgogoro mkubwa ambao umekuwepo kati ya ofisi yetu na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunatamani kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo tumemwachia mkurugenzi sasa atakapokwenda kwenye kamati yake aweze kujua namna ya kulifanyia kazi.